Huu ni msimu ambao unaonekana kuwa wa kimikakati kwa timu tofauti tofauti, lakini miamba ya soka, mabingwa watetezi Simba Sports Club wanaonekana kuwa na mkakati maalum zaidi ambao kwa kiasi kikubwa pia unaonekana unaweza kuchukua nafasi zaidi ya miaka mitatu minne ijayo kuwa kwenye ubora wao kama mambo yatakwenda kadiri ambavyo scouting ilifanyika. Wachezaji ambao wamesajiliwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambao umri wao unaonekana kama kwendana hivi. Mchezaji pekee aliyesajiliwa katika msimu huu mwenye umri mkubwa ni mchezaji mwenye miaka 26 ambaye si mwingine ni Inonga Henock kutoka pale DR Congo, lakini wengine wote miaka 18, 20, 24. Hapo ndipo ambako msimu huu Simba wamejikita na kuweza kusimama. Mchezaji mwenye miaka 20 kinda kutoka Malawi si mwingine Magician Peter Banda ambaye amejiunga na miamba hao wa soka The Predator, akiwa ni mchezaji wa kwanza kimataifa kutangazwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hii ni wiki chache zilizopita Simba ilikamilisha usajili wa kiungo mshambuliaji Peter Banda, raia wa Malawi. Amebainika kwamba nyota huyo alikuwa na ofa kutoka Hispania na England mara baada ya amejiunga na Simba kwa mkataba wa miaka 3 akitokea Nyasa Big Bullets ya kwao, ambako kabla ya hapo alikuwa akicheza kwa mkopo Sheriff Tiraspol ya Moldova. Kaimu katibu mkuu wa idara ya habari ya Simba Ezekiel Kamwaga amesema kwamba nitoe pongezi kwa kamati yetu ya usajili kwa kazi kubwa na yenye weledi ambayo wameifanya mpaka hivi sasa. Kumpata mchezaji kama Banda ambaye kwao ni miongoni mwa wachezaji bora zaidi kiasi kwamba mpaka baadhi ya waandishi wa pale Malawi wamekuwa wakihoji imewezekanaje Simba kumshawishi na kumsajili wakati wao wanajua alikuwa na nafasi ya kwenda Hispania na England kutokana na ofa ambazo alikuwa nazo mezani. Hii pia imetokea kwa kiungo mshambuliaji Pepe Ousmane Sakho ambaye kwao ndiye mchezaji bora zaidi kijana pamoja na wachezaji wengine waliosajiliwa. Kuna watu wanauliza kwa nini tumesajili wachezaji wengi, lakini niwaambie hatuja kurupuka, bali tumesajili kwenenda na maendelezo na mapendekezo ya mwalimu Didi Gomes da Rosa ambaye kwa kiasi kikubwa pia anadaiwa kila ambalo limefanyika katika usajili msimu huu yeye amekandarasi na kusimamia kwa asilimia kubwa. Baadhi ya wachezaji waliokuja na kujiunga na miamba ya soka hapa nyumbani nchini Tanzania, kwa maana ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, wenyewe pia waliingia kwenye mwendelezo wa kuhitaji baadhi ya wachezaji, lakini mpaka mwalimu alipokubaliana nao na kuweka bayana kuhusiana na kuhitaji na kuweza kuhakikisha wamewapata wachezaji hao. Lakini vyovyote vile pia wamekamilisha usajili wa Kanut, moja kati ya wachezaji ambaye pia inadaiwa ni bonge moja la fundi wa mpira haswa, na hivyo inategemewa makubwa kutoka kwake kutokana na kazi kubwa ambayo ameweza kuifanya katika klabu hiyo ya Simba Sports Club. Hii ni kutokana na kile ambacho kinatarajiwa, huenda pia ikawa ni nyakati bora kwake na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kufanya vizuri katika michuano tofauti tofauti kutokana na sajili ambazo wamezitangaza miamba hawa wa soka, wakionyesha wazi kabisa kwamba kila kitu kwa upande wao kinakwenda vizuri, kinakwenda sawa na maelekezo yote na lile ambalo wao wenyewe wameliweka bayana. Wa hapa nyumbani ambao wamesajiliwa na Simba ni Abdul Samadi, lakini pia amesajiliwa Yusuf Mhilu pamoja na Mwanuke. Hawa ni miongoni mwa wachezaji wa Kitanzania ambao sajili zao zimekamilika, lakini wachezaji wa kigeni yuko Duncan Nyoni, lakini pia yuko mnyama mwenyewe Peter Banda, yuko Henock Inonga Baka, lakini pia yuko Osman Pepe ambaye huyo ndo Sakho mwenyewe, lakini pia amesajiliwa mchezaji mwingine ambaye pasina shaka yeyote ametangazwa na Wekundu wa Msimbazi Simba hiyo jana na kuweza kujiunga na miamba hao moja kwa moja, na wakikaribishwa wote kwa pamoja kuja kuleta changamoto na kuipata changamoto mpya ndani ya miamba ya soka hapa nyumbani nchini Tanzania. Lakini Simba pia wakiachana ama wakiweza kuuza wachezaji wao wawili Louis Miquissone pamoja na Clatous Chama, ambao kwa pamoja wote miongoni mwa wachezaji wanaotajwa kwamba wameacha pengo kubwa, na hivyo pengo hilo linatakiwa vyovyote vile liweze kuzibwa, na ili kuzibwa lazima utafute wachezaji wenye viwango kulingana na wale walioondoka, lakini pia au zaidi kwa namna ambavyo wenyewe Simba Sports Club wametazamia na kuangalia kwa jicho lao la ziada kuenenda na kile ambacho kimeweza kufanyika katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Nias Bujan, mkurugenzi wa klabu ya Al Ahly Benghazi, mwenyewe alithibitisha kabla ya kiungo huyo mshambuliaji wa kimataifa wa Mali Sadio Kanouté ambako ameshakamilisha uhamisho wake na kutua na kutangazwa rasmi akitokea Al Ahly Benghazi ya Libya na kujiunga na mabingwa Tanzania Simba Sports Club. Huko alikotoka alikuwa akivaa uzi ama jezi nambari 8. Sasa amejiunga na miamba wa soka mabingwa ligi kuu Tanzania Bara. Simba imethibitisha kukamilisha usajili wa kiungo huyo wa kimataifa wa Mali Sadio Kanouté kutoka miamba ya soka huko Libya na Al Ahly Benghazi. Ligi kuu msimu mpya kutakuwa na wachezaji wawili kutoka taifa hilo la magharibi mwa Afrika kwa maana ya Mali, ikiwemo goalkeeper wa Young Africans ambako Mei 2021 alikuwa alijiunga na Al Ahly Benghazi. Agosti 2021 amejiunga na Simba. Lakini vyovyote vile tunashuhudia kuangalia ni kitu gani kingine kwa upande huo pia kuweza kuletea uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na taarifa kutoka hapa kwetu na kukujuza moja kwa moja kuhusiana na wachezaji ambao wameweza kujiunga, tukisubiri kuweza kuona ukali wao, makali yao, uwezo wao, touching zao na hakika kuweza kufahamu kitu gani kutoka kwao wamekileta Tanzania, tukitegemea makubwa pia kwa scouting ambayo Simba wenyewe wanakuwa wameweza kuifanya. Lakini vyovyote vile tunaweza kuzungumza mengi, lakini kubwa zaidi wanamuita box to box midfielder, kipaji cha uwezo mkubwa kutoka nchini Mali, Sadio Kanouté mwenye miaka 24 akiwa ni sehemu ya wekundu wa Msimbazi Simba katika msimu unaokuja 21-22. Mategemeo makubwa ya mashabiki ni kuweza kuona kiwango bora kutoka wachezaji tofauti tofauti ambao wameaminiwa ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba na matokeo ya kile ambacho wenyewe wameamua kuweza kukifanya. Kwa hiyo tunasubiri kuweza kuona. Israel Patrick Mwenda pia ameweza kusajiliwa na wekundu wa Msimbazi Simba kwa wachezaji wanne hao kutoka nje ya Tanzania. Lakini vyovyote vile ukiachana na taarifa ambazo zilikuwa zinachukua nafasi, tazama hapa pia kuhusiana na Peter Banda, yale ambayo alikuwa akizungumzwa na hatimaye mara baada ya kuweza kukamilika na mengine tofauti tofauti. Klabu ya Simba pia ilituma ofa ya milioni 70 za Kitanzania kumsajili winga kimataifa Malawi Peter Banda kutoka klabu ya Nyasa Bullets. Banda mwenye umri wa miaka 20 amesaini mkataba wa miaka mitatu ambao atakuwa analipwa dola 5,000 sana milioni 11.65 za Kitanzania kwa mwezi. Pia kwenye mkataba wake kuna makubaliano iwapo klabu ya Simba itamuuza nyota huyo ndani ya miaka mitatu, klabu ya Nyasa Big Bullets itapokea asilimia 20 ya mauzo yote. Iwapo Simba watamuuza baada ya miaka mitatu mbele, watapokea asilimia 10 ya mauzo yote. Kwa hiyo utaona hilo limeweza kukamilika sasa, na mwisho wa siku hawa ndo wachezaji, na amekabidhiwa jezi namba 11 Peter Banda, na hivyo ni miongoni mwa wachezaji ambao pasina shaka yoyote ile Simba watakwenda kufurahia na kuenjoy kile ambacho kimeweza kuchukua nafasi. Nilimshuhudia alipokuja hapa nyumbani nchini Tanzania wakati Simba wakishinda goli 2-0 dhidi ya Malawi. Alikuwa mmoja wa wachezaji bora kabisa wenye viwango vya hali ya juu. Tusubiri kuweza kuona, kila laheri kwao wachezaji wote ambao wamesajiliwa katika dirisha hili kuweza kuonesha kiwango bora katika mwendelezo wa kile ambacho kinaendelea kuchukua nafasi kokote kule. Mimi naitwa Kevin Novat Magician, right foot